Watoto wanne ambao ni wanafunzi wa shule ya msingi Kagera wamezama na kupotea katika mto Rwiche uliopo kata ya Kagera manispaa ya Kigoma Ujiji, huku wengine wawili wakiokolewa baada ya mtumbwi uliokuwa umewabeba kusombwa na maji kisha kupinduka na kuzama katika mto huo. Watoto hao walikuwa wakielekea shule ya msingi Kagera na hulazimika kuvuka ng'ambo ya pili kwa kutumia mtumbwi, ambapo nahodha wa mtumbwi huo na mashuhuda wengine wanaeleza undani wa tukio hilo.
Mimi naitwa Ndeme Andrea Ntanguye. Shughuli yetu ni kulima na uvushaji, na sisi ndio ilikuwa zamu yetu ya kuvusha leo. Kaja asubuhi mapema kidogo saa 12:30. Sasa baada ya kufika hapa nikaona maji ni mengi. Nilivyoona maji ni mengi, kawa kama kawaida maji yakiwa mengi na wa abiria huwa tunapeleka wachache wachache. Baada kuna nini, nikapeleka mara ya kwanza nikafikisha, mara ya pili nikafikisha, mara ya tatu nikakutana na wanafunzi wanatoka kwa ng'ambo Kabogo. Nilivyokutana nao kabidi nikawaleta nikawafikisha. Baada ya kuna nini, mara ya tano nikakuta nilivyowafikisha huku nikakuta abiria, nikawapeleka ng'ambo nikawafikisha. Sasa nikakuta tena kule kuna wanafunzi wengi, lakini kwa kuwa naelewa na ni mzoefu wa kazi kama hii, nikawaambia wapande wachache. Walivyopanda wachache ikabidi wakapanda sita. Walivyopanda sita kabidi nikaleta mpaka karibia nafika ng'ambo, maji yana kasi. Baada ya kuwa na kasi yakanigandisha. Baada ya kuganda kabidi mwishoni yakaachia kidogo, yakaniteremsha chini. Yalivyoniteremsha chini ndio nikakutana na palikuwa na bomba. Hilo bomba ndio likawa limepiga mtama nani kibomba ambacho kinapeleka maji Mgumile. Kabidi ndio nikawa tumezama kwa ajili ya bomba kama hilo. Na nashukuru sana Mungu hao waliokoka wawili na ushirikiano wa serikali, na washukuru wamefika kwenye tukio, wametusaidia sana.
Kwa jina naitwa Evaristi Simon Evaristi, ni mkazi wa hapa Kagera. Chanzo cha tukio ilikuwa chanzo ni hilo bomba hilo. Maana palikuwa wako wawili wanavusha. Mmoja kama amevuka akapita hapo. Wa kwanza akavusha watoto wa shule, yule wa pili huyo mzee alivyokuwa anavusha wale wanafunzi, yeye alikuwa amebeba wanafunzi sita. Alivyokuja amefika katikati ya Rwiche akawa ameshindwa kutoka pale. Kwa ile maji akawa amemshusha paka kwenye lile bomba. Lile bomba lilikuwa lishahifadhi vichaka pale. Kwa alipofika pale kama ameshika nini ile waya ile. Kushikilia ile waya ilikuwa imeshika bomba, ule mtumbu ukawa umezama. Yule mtoto mmoja mkubwa akawa amerukia kwenye ile waya akawa ameishikilia. Yule mwingine mdogo mdogo akawa ameruka kwenye kile kichaka akawa amekaa pale juu. Umeona? Wale wanne walivyoona wale wameruka kule, wale ikabidi warudi nyuma kutafuta msaada kwa nani? Kwa yule mzee. Baada ya kuja kurudi nyuma tu, mtumbo kama fanyaje umezama, wale watoto wakawa wamezama mle kwenye Rwiche. Wakatokea watu wengine pale wakawa wameenda kuwachukua pale wale watoto wakawarudisha huku ng'ambo. Ikabidi sasa mmoja akazama pale kuwafuata wale wanne sasa waliozama. Amezama mle chini akawa amemkamata mmoja. Baada ya kumkamata mmoja, hayo maji juu yana kasi ndogo lakini kwa chini yana kasi kubwa. Ile amepanda nayo juu, amefika usawa wa juu ile anataka kuchomoka hivi yani yule mtoto akawa amefanya amemponyoka. Akamwachia, alimzidi nguvu mle chini. Kumwachilia ikabidi azame tena. Amemtafuta akamkosa, ikabidi sasa na yeye ajiokoe na yeye. Kujiokoa ile amepanda juu akawa amefeli. Hakutokea hapa. Maji akawa amemzoa akamteremsha kule bondeni, akabidi aende kutokea kule na akaokolewa na haya makuti ya mgazi.
Akashika makuti akamejitoa mle. Ametoka ila papa akafanyeje? Ameondoka. Ila kwa chanzo cha hii ajali ni chanzo ilikuwa ni ile bomba hili. Na amefanya vizuri sana kulitoa. Sema tu ila chini tuko tunaomba sisi watuwekee hilo nani daraja hapo. Ila kila wakija anapanga promise ya kutuwekea daraja, daraja liwekwe. Wanakuja wanatuwekea daraja, daraja liwekwe. Sababu walivyoweka hilo daraja hilo nani hilo bomba hilo ndio imekuwa sababu ya kupelekea hadi vifo vya watoto, kwa sababu umbali na usawa walioweka walihisi kwamba ule usawa maji yatakuwa yataendelea kuwa chini tu. Wakati mvua zikinyesha huko bondeni maji yanakuwa mengi na anakuwa zaidi, hata hivyo hapo yalikuwa ni machache. Maji yanajaga na mwaga paka huku. Umeona? Na soko hapa tu hadi ukienda kivuko cha pili pale maji kule ndo anawahi kumwaga, sababu hapa ni papana kidogo. Maji akimwaga hayafiki huku, ila anafika hadi kule mashineni, kwenye mashine ya pili kule. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba tusaidie tuwekee daraja hapo. Umeona? Na kuhusu hili bomba lenyewe wamefanya vizuri kuitoa, kwa sababu sio mara ya kwanza mtu kuteleza, hiyo ni kama ajali. Umeona? Amepaka hapo kama hapo alipokuwa ameteleza ameenda huku chini. Kama hilo bomba lisinge kuwepo, angeteremka hata kule chini, watu wangeenda kumsaidia kule. Angeshika majani, sababu hapa akiteleza anashika majani, wanatulia kwa pale. Ukishafika pale kati huwezi kujisaidia kwa lolote, sababu waya inakuwa imekushika na bado maji yanafanyaje? Yanakusukuma. Sasa pale anavyosukuma anapelekea mtumbu kuzama.
Kwa majina anaitwa Inspector Jacob Chacha, ni kaimu kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Kigoma. Leo hii tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 2:16 asubuhi tulipokea taarifa ya tukio la kusombwa kwa watoto ambao walikuwa kwenye mtumbwi wakitoka katika kijiji cha Mkabogo, kijiji cha Kabogo kwenda shule ya Kagera shule ya msingi. Walikuwa wanavuka mto Luiche ambao unamwaga maji yake ziwa Tanganyika. Jumla yao walikuwa ni watoto 6 wa shule ya msingi Kagera, lakini na nahodha mmoja. Kwa jumla ya watu ambao kwenye mtumbwi walikuwa ni watu 7. Nahodha mmoja na watoto 6 ambao walikuwa na umri tofauti tofauti. Lakini katika tukio hilo la kusombwa kwa watoto hao, jumla ya watoto 4 waliweza kusombwa na maji katika mto Luiche na watoto wawili waliweza kuokolewa pamoja na nahodha ambaye alikuwa akiendesha huo mtumbwi. Huyo nahodha ambaye alikuwa anaendesha huo mtumbwi alikuwa anaitwa Ndemea Andrea, huyu kabila lake ni Mua, ana umri wa miaka 61. Lakini kuna watoto wanne ambao waliweza kuokolewa, watoto wanne ambao waliweza kusombwa na maji. Mtoto wa kwanza anaitwa Ashura Ramadhani Haruna, huyu ni mtoto wa darasa la kwanza. Lakini mtoto wa pili alikuwa anaitwa Zabibu Masudi Jumanne, huyu ni mtoto wa darasa la pili mwenye umri wa miaka 8. Mtoto wa tatu anaitwa Ramadhani Matatizo Mkwila, huyu ni mtoto wa darasa la 5 mwenye umri wa miaka 12. Lakini mtoto wa nne ni Tatu Omari Sanaali, huyu ni wa darasa la kwanza, ana umri wa miaka 6. Hawa ndio watoto ambao walisombwa na maji. Lakini kuna watoto wawili ambao wameweza kuokolewa ambao wote ni wa kiume. Isa Omari ni darasa la 6, lakini mwingine anaitwa Michael Gogoro, huyu ni mwanafunzi wa darasa la kwanza. Lakini kutokana na nature jinsi ilivyo, watoto wakishazama, wakishasombwa na maji wanazama chini. Kwa tunasubiri baada ya masaa 24 tutawatafuta tena, kwa sababu tumeanza zoezi hili toka asubuhi. Tumewatafuta kutoka eneo hili la mto mpaka ziwa Tanganyika, lakini juhudi mpaka sasa hivi hatujafanikiwa kuwapata hao watoto wanne. Kwa tunaamini baada ya masaa 24 wanaweza wakaja kuelea ama watapatikana kule ziwa Tanganyika. Basi pia mbali na kuendelea na juhudi sasa hivi, lakini kesho tena asubuhi tutaendelea na zoezi la kuwatafuta hao watoto mpaka pale tutakapowapata. Rai yangu